Baada ya siku 7 tunakuwa tumeshapata majibu yote mawili kwamba tumeona aidha barakoa zetu zina uchafuzi wa kiasi gani. Tutaenda kuona kuna kipimo cha kuangalia, tunatumia colony counter kuangalia kama kumeota, je, tunahesabu vijidudu vilivyoota vimeota kwa kiasi gani. Kwa kawaida inatakiwa wasiwe zaidi ya 30, ni wanatakiwa wawe chini ama wasizidi 30 colony forming unit kwa kila gramu moja ya mask, ndio requirement inavyotaka. Kipimo kile kingine cha bacterial filtration chenyewe tunategemea mask iweze kumzuia. Kuna aina mbili za mask. Kuna mask ya kawaida ambayo anavaa aidha mgonjwa au mtu mwingine yoyote kuzuia asimwambukize mwingine au yeye mwenyewe kuzuia asipate tena maambukizi katika mazingira yaliyopo ya hospitali. Alafu kuna mask ambazo ni kwa ajili ya wale wahudumu wa hospitali au sehemu ambazo wanatoa huduma za afya. Hii ni maski inaitwa medical surgical mask ambazo na zenyewe zina uwezo tofauti na normal mask. Kwa upande wa normal mask inatakiwa iweze kuchuja zaidi ya asilimia 95 ya wadudu walioko mahali pale. Mara nyingi tunamtumia bakteria kama sample, yani kama standard yetu tunamtumia bakteria anaitwa Staphylococcus aureus kuweza kupima, je, hii barakoa ina uwezo wa kuchuja kiasi gani wadudu. Kwa normal mask zile ambazo zinatumiwa na watu wa kawaida au wagonjwa zinatakiwa izuie zaidi ya asilimia 95. Kwa zile surgical mask zinatakiwa izuie zaidi ya asilimia 98 ya vimelea. Kwa maana hiyo kutakuwa na uzuio wa asilimia kubwa zaidi kwa yule mtu ambaye anaenda kutoa huduma, kwa mfano wale surgeons au nurses wanaoenda kwenye operation, inamsaidia kuzuia kumwambukiza yule mgonjwa, kwa sababu tayari yuko katika hali ambayo ni ya upasuliwaji ama hali ambayo ni mazingira ambayo hataki kuletewa tena madudu vijidudu vingine na mtoa huduma. Ukiangalia baada ya kile kipindi cha kuotesha kwa bakteria tulisema siku 3. Kwa hiyo unakuja na hizi pleti zako, baada ya siku 3 umeshazitoa kwenye incubator, unakuja kwenye mashine kama mtaalamu hapa anavyofanya. Kuna mashine hapa tunaita colony counter ambayo hii inatusaidia kuhesabu sasa zile zilizootesha. Kwa mfano ukiangalia hii hapa haijaotesha chochote, hata tukiiweka hatutaona any kitu chochote kilichoota, lakini ukiangalia kwa mfano hii hapa imeotesha. Kwa hiyo tunaenda kwenye mashine hii hapo ambayo inaitwa colony counter, tunaenda kuhesabu kilichoota, wameota kiasi gani. Baada ya pale, tukishachukua majibu yetu, tunaenda kufanya hesabu kuangalia ni kiasi gani cha wadudu walioota. Je, wako katika viwango vinavyokubalika ama wamepitiliza uwepo wake ndani ya barakoa husika? Kwa kama wamezidi kiwango cha 30 colony forming unit kwa gramu moja, maanake barakoa hiyo tunaisema haifai kutumika. Lakini kama wako chini ama hawajaota kabisa ama wako chini ya 30 colony forming unit kwa gramu moja ya maski, basi tunaziruhusu barakoa hizo kuendelea kutumika.